Kalia kiti chako, tuende kwa haraka. Amen. Tupate neno lake Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa, atukuzwe Bwana. Amen. Ni mchana mwema, nawakaribisha wote nyumbani mwa Bwana, nawakaribisha kwa meza ya Bwana, kwa sababu neno hili ni chakula chake Bwana, ni chakula cha rohoni, kile kinatuwezesha kuendelea katika imani. Neno lake Mwenyezi Mungu ni nguzo kwetu katika imani yetu. Pasipo neno la Bwana hatuna nguvu. Amen. Kwa hivyo ni wakati mzuri tukaweze kulisikia neno hili, ulishike na ulipokee, ulitimize na ulitende, naye Bwana atakubariki. Tunaomba Roho wa Bwana, tunaomba Roho wa Bwana, tunaomba Roho wa mbingu utusaidie ninapoihubiri, ninapoifasiri, wanapoipokea, wanapoisikia, Roho wa Bwana tusaidie. Na wote tuseme tena, tuseme amen. Neno la Mwenyezi Mungu mchana wa leo, Bwana Yesu asifiwe, ni anguko la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoelewa kuanguka kwetu kama Wakristo, tutaanguka, tutaishi kama tumeanguka, tukifikiri bado tunaendelea, tukifikiri bado tuko katika imani, tukifikiri bado tunatenda wema, na kumbe tulianguka. Kwa hivyo hili ni Injili Mwenyezi Mungu aliitumania wana wa Israeli kupitia kwa mtumishi wake Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tuliona kuanguka, ama ndio tunasoma kuanguka kwa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni neno itatugusa, ni neno itakusaidia katika mwanguko wako katika imani. Roho wa Bwana tusaidie. Kwa hivyo tunasoma kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 36 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno hilo tunalipata kwa kitabu cha Yeremia mstari wa kwanza hadi wa tatu. 36 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Amen.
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 Jeremiah 36, verse 1. 1. In the fourth year of Jehoiakim, the son of Josiah, king of Judah, this word came to Jeremiah from the Lord. 2. Take a scroll and write it on all the words that I have spoken to you against Israel and Judah and all the nations from the day I spoke to you, from the days of Josiah king until today. 3. It shall be the house of Judah to fear all the evil which I intend to do to them, so that everyone may turn from his evil way, that I may forgive their iniquity and their sin.
Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Neno la Bwana kutoka kitabu cha Yeremia 36 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mwenyezi Mungu linasema, katika mwaka wa 4 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili lilimjia nabii Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, chukua kitabu uandike ndani yake maneno yote niliyonena nawe kuhusu Israeli, Yuda na mataifa mengine yote, tangu nilipoanza kunena nawe wakati wa utawala wa Yosia hadi sasa. Labda watu wa Yuda watakaposikia juu ya kila maafa ninayokusudia kuwapiga nayo, kila mmoja wao hatageuka kutoka njia yake baya, kisha nitasamehe uovu wao na dhambi yao. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana abariki neno lake. Tumesikia kwa hakika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati Mwenyezi Mungu aliweza kughadhabika, aliweza kusikia vibaya, aliweza kutopendezwa na tabia na maisha ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ama neno linasema ni wakati Mwenyezi Mungu aliyewaumba, aliyetuumba, hakufurahishwa, hakutukuzwa na maisha Na tabia na mwenendo wao na mawazo yao na fikira zao na jinsi walivyokuwa wakitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaona mimi nina uwezo wa kughadhabisha watu hawa, akaghadhabika, akasikia ameghadhabika kwa sababu ya uovu wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wamchi Mungu, walikuwa wamtii Mungu, walikuwa waenendi sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kila walichokihubiriwa, kile walichopangwa ndani yake na wafalme wao na watumishi wa Mwenyezi Mungu, hawakuwa wanakitii, hawakuwa wanakifuata. Walikuwa wanafuata shingo zao ngumu, walikuwa wanafuata mawazo yao wenyewe, walikuwa wanafuata jinsi wao wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie ya kwamba neno la Mwenyezi Mungu linasema humu duniani ameachilia wachungaji na manabii waweze kusimama kwa pengo lake, waweze kuhubiri injili yake, waweze kuleta watu wa Mwenyezi Mungu kwa matakwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ingawa wanahubiriwa, watu wa Mwenyezi Mungu wakawa shingo ngumu, wakawa kiburi, wakawa wenyewe wanataka kutii, wanataka kutenda jinsi wao wanavyofikiria ana wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana linasema jambo hilo alikumtukuza, jambo hilo alikumfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaghadhabika. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu akaghadhabika. Tunajua watu wa Mwenyezi Mungu, anavyoghadhabika Mwenyezi Mungu, kile mtakachopokea ni ghadhabu yake, kile utapokea ni laana yake, kile utapokea ni majuto yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli wakahubiriwa, we mtumishi wa Mungu Yeremia akatumwa kwao, enenda waambie, enenda waambie, enenda waambie. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu akatumana, enda waambie watu wangu waache njia zao mbaya, watubu dhambi zao, warekebisha fikira zao, warudishe mawazo yao, wanirudie mimi Mwenyezi Mungu, warudi watembee pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo hilo lilionekana kuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesikia ya kwamba Mwenyezi Mungu alitumana kwa wana wa Israeli kabla hajachukua ghadhabu yake, kabla hajawaadhibu, kabla hajawaghadhabisha, alitumana kwao kupitia kwa mtumishi wake Yeremia. Na hapa ndio ninataka tuweze kuangalia alitumana nini ama alisema nini. Songa mbele kwa mlango wa 38. Songa pale mbele kwa mlango wa 38 tuweze kusikia yale Bwana alitumana. Bwana alisema, mlango wa 38 mstari wa 2, hili ndilo hasemalo Bwana, yeyote akaaye ndani ya mji huo atakufa kwa upanga, njaa au tauni. Lakini yeyote atakayejisalimisha kwa Wakalidayo ataishi, atakayetoa maisha yake kama nyara hataishi. Tena hili ndilo hasemalo Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu ya ghadhabu ya watu wa Mungu, Bwana akatumana mambo haya yatatendeka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kidogo katika kitabu cha Yeremia 35. Nataka ushike mambo haya. Rudi nyuma kidogo katika mlango wa 35 mstari wa 15. Tena na tena nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu, wakasema kila mmoja wenu ni lazima angeuke kuacha njia yake mbaya na kuyatengeneza matendo yake. Msifuate miungu mingine ili kuitumikia, ndipo mtakapoishi katika nchi niliyowapa nyinyi na baba zenu. Lakini hamukujali wala hamukunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uunganishe neno hili Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana katika mlango wa 36 mstari wa kwanza na wa tatu, nataka tuende pamoja. Neno la Bwana linasema katika mwaka wa 4 wa Yoakim mtawala wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Mstari wa pili, chukua kitabu uandike ndani yake maneno yote niliyenena nawe kuhusu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno aliyenena na Yeremia, maneno aliyetumana kwa Yeremia ni haya tunasikia katika mlango wa 35 kuanzia mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akaambiwa, chukua kitabu na kalamu uandike maneno haya, uyapelekee wana wa Israeli, ukasomee wana wa Israeli pamoja na wafalme wao. Bwana Yesu asifiwe. Naye akachukua mtumishi wake kwa jina aliitwa Baruk. Bwana Yesu asifiwe. Na Yeremia akaweza kuambiwa na Mwenyezi Mungu, waambie maneno haya. Amen. Nataka ushike haya maneno. Bwana aliyetuma Yeremia, Bwana Yesu asifiwe, alimwambia ya kwamba nimewatuma watumishi wangu wote manabii wenu. Ni lazima angeuke, yani lazima ugeuke kuacha kwenu. Nitarudia tena na tena, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu, wakasema kila mmoja wenyu ni lazima ageuke kuacha njia yake mbaya. Amen. Na kutengeneza njia yake mbaya na kuyatengeneza matendo yake. Msifuate miungu mingine ili kuitumikia, ndipo mtakapoishi kati ya nchi niliyowapa nyinyi na baba zenu, lakini hamukunijali wala kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawakumjali Bwana, kwa sababu hawakumsikiliza Bwana kupitia kwa manabii, kupitia kwa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mwenyezi Mungu, nataka unielewe. Kwa Mwenyezi Mungu kuna uzima, kwa Mwenyezi Mungu kuna mauti, kwa Mwenyezi Mungu kuna baraka, kwa Mwenyezi Mungu kuna vifo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema alitumana kwa nabii Yeremia, ambia watu wangu waache maovu yao, waache dhambi zao mbaya, waache ugumu wa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hawakusikia, Bwana Yesu asifiwe. Walipohubiriwa hawakusikia. Hapo ndio tunapata katika mlango wa 38 mstari wa 2, Bwana akisema, hili ndilo asemalo Bwana, yeyote akaaye ndani ya mji huu atakufa kwa upanga, njaa hautauni. Bwana Yesu asifiwe. Atakufa kwa upanga, njaa ama tauni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hawakusikiza sauti ya watumishi wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike maneno haya. Mwenyezi Mungu akamtuma Yeremia ya kwamba nimeghadhabika, ya kwamba nina uchungu, ya kwamba nina hasira. Enda ambia wana wa Israeli wabadilishe mienendo yao, wabadilishe shingo zao gumu, wabadilishe kuwaza kwao, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu nimeisha achilia ghadhabu juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa tangulia kabla sijalete ghadhabu. Huenda wakasikia wakabadili nia zao mbaya, wakatubu, nami Mwenyezi Mungu nikawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu akangoja, hakuona toba ya watu wake, hakuona kujirejesha kwa watu wake, hakuona watu wakivunjika kwa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo akasema, akaambia Yeremia, enda uwaambie, nitalete kwao, nitalete magonjwa, nitalete njaa, nitalete upanga. Tauni ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitalete magonjwa yale hayana tiba, nitalete magonjwa yale yatawamaliza, nitalete magonjwa yale hawatakaa na amani nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona tayari watu wa Mwenyezi Mungu wameishaletewa magonjwa, wameishaletewa tauni, wameishaletewa tauni hii. Bwana Yesu asifiwe. Tauni imeishafika, wengine wamekufa, wengine wamedhoofika, wengine hawawezi tena, wengine wanaishi kwa madawa kwa sababu ya shingo zao ngumu, kwa sababu ya kiburi chao, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutomtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo haya yanayotupata hata sasa, nataka nikuambie yalikuweko hata kwa wana wa Israeli. Bwana hakupembelezana na mwanadamu. Nataka uelewe, ni sharti, ni lazima umuishie Bwana, umwabudu Bwana, uishi kwa maneno yake, uishi kwa neno lake, uishi kwa wokovu wake, uambatane naye, umtii, ukamtende, ukamuinue, ukamuishie, kwa sababu yeye ni Bwana. Bwana akasema, la sivyo tauni italetwa kwako, la sivyo njaa italetwa kwako, la sivyo upanga utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana nataka tuangalie mambo haya matatu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeponea ndani yake, wewe uko sawa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu injili hii ililetwa kwa watu wa shingo ngumu, ililetwa kanisa liokolewe, ililetwa kanisa isighadhabike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hii ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu wa Mwenyezi Mungu wanaishi katika tauni. Bwana Yesu asifiwe. Wanaishi katika urithi wa magonjwa ya kishetani. Wengine ni vifua vikuu, wengine ni miguu, wengine ni migonjwa, wengine ni magonjwa ya kansa, wengine ni magonjwa ya ukimwi, wengine ni hepatitis B, wengine ni magonjwa yale ya vifua, wengine ni visukari, wengine ni mapresha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yanatupata kanisa kwa sababu hatumtii Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna umri. Mwenyezi Mungu anasema ati itafika umri ya 60, itafika umri ya 70, uanze kupandwa na sukari, uanze kupandwa na damu, uanze kuumwa na kifua, miguu ianze kukuuma. La hasha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanasayansi wanatudanganya ati miaka 40 ikifika, 40, 45, ni lazima uanze kuishi na rope, ni lazima uanze kuishi na Panadol, ni lazima uende macheckup. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie kanisa, kuanzia leo badilisha mawazo yako, badilisha wokovu wako, ukamuishie Bwana. Check up yako ikawe ni kuingia kanisani, check up yako ikawe ni kuacha dhambi, check up yako ikawe ni kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana aliahidi nitaleta tauni, na already tumeona tauni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasikia akisema ni kwa umri fulani, kama vile mascientifics wanatuambia ikifika 40, ikifika 45 magonjwa yataanza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona mahali neno linasema ati ukinenepa magonjwa yatakuwa mengi kwa mwili wako. Neno linasema ukishika sheria ya Bwana utakula asali, utakunywa maziwa, utatukuza, utapendeza, utanenepa na utakuwa kwa utukufu wa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia elimu ile tunailetewa, ati ukifika 45 hufai kukula vizuri, ukifika 45 hufai kunenepa, ukifika 45 yaani haufai hii, haustahili ile, sijui ukunywe maji, usikunywe sukari, usikule nyama, usikule samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Bwana alisema, Bwana Yesu asifiwe. Bwana alisema kama mutanisikiza, kama mutaniamini, kama mutasikia sauti ya manabii, kama mutasikia sauti ya wachungaji, mutapatwa na Utapatwa na magonjwa, magonjwa ya visukari, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha. Haya magonjwa yatapata kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niokoe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umekamatwa, haijalishi bado hujakamatwa, nataka nikusaidie. Hayo magonjwa yanakutisha, kwa sababu katika dunia hii tunatishwa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mmoja allergy inamsumbua, utapata mwingine vikohozi vinamtesa, utapata mwingine akila nyama hana amani, tumbo inasokota, utapata mwingine akisafiri hapati amani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya tunayoyapitia ni kwa sababu hatuna mpango mwema, ni kwa sababu hatumuishii Bwana, ni kwa sababu hatumtumikii Bwana katika njia hili anataka, ni kwa sababu haujafikia katika level ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe tayari umekamatwa, nataka nikuonyeshe check up. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikulete kwa check up ile utaendelea kuchekiwa hapa na Roho wa Mwenyezi Mungu, nawe utapata uzima, nawe utapata uponyaji, nawe utapata ukombozi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Check up ya Mwenyezi Mungu si kukata sukari, kukosa kukula sukuma, kukosa kuishi maisha haya kwa furaha na kwa amani. Kumbuka ahadi ya Bwana, alisema ya kwamba nitawapeleka Kanaani, mimi nitawapeleka Kanaani, mahali mtakunywa maziwa na mtapata asali. Bwana Yesu asifiwe. Asali hiyo ni maisha mazuri. Asali ni maisha mazuri jamani. Mtu avalie mavazi mazuri, mtu akule vizuri, mtu akose magonjwa. Hiyo ndiyo asali ile Bwana alisema. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya asali ni kukaa na furaha, ni kukaa na amani, ni kumuishia Bwana pasipo matatizo, pasipo magonjwa, pasipo kushindwa na kuishi maisha yale tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo asali aliyoahidi Mwenyezi Mungu. Akaahidi tutakunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Maziwa ni kitulizo. Wakati wowote shida itatupata, magonjwa itainuka, shetani atainuka, atainua jeshi lake, tutatulizwa. Yaani tutatulizwa, tutapata amani, na hiyo amani ndio ile maziwa Bwana aliahidi. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nataka ujifunze jambo. Magonjwa tunayoyapitia, magonjwa tunaishi nayo, Bwana hakupenda hayo. Bwana alipenda tukae na nguvu. Bwana alipenda tuishi miaka 120. Bwana alipenda tuishi hata miaka 900 kama Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ni watu waliishi miaka mingi kwa sababu miili yao ilikuwa na uwezo, miili yao ilikuwa na nguvu, miili yao haikuumwaumwa kila wakati, hawakuchafua damu kwa kumeza madawa. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu waliishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa tunaweza kuishi zaidi ya miaka 120. The least ni 120 years. Bwana Yesu asifiwe. Ile miaka tunaweza kuishi the least, ama miaka michache ni miaka 120 kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini tazama, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya uasi, hatufiki 70, hatufiki 50, hatufiki 80, hatufiki hata 90. Watu wanakufa premature death. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana unaona katika kijiji cha kwenyu hamuna wazee, katika ukoo wa kwenyu hamuna wazee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linaniambia tukimuishia, tukiishia huyu Bwana, tukijirudi, tukirekebisha imani yetu na mawazo yetu kwa sababu yake, tutaanza Kuona wazee na mikongojo barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kuona wazee wa kike na wazee wa kiume barabarani na mkongojo. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zetu ama enzi zetu tulikuwa tunakutana na wazee na mkongojo barabarani, lakini saa hii nataka nikuambie, waweza kutoka hapa mpaka Western, mpaka Ukambani, mpaka Ukikuyuni, mpaka Umasaini bila kuona mmoja na mkongojo, na kama ni bahati ni mmoja ama wawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waweza tembea kote kote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakuhakikishia kupatana na mzee ana uzee wa hakika, ana uzee wa kweli na mkongojo mkononi ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Waweza enda lakini hautawapata. Enzi zetu tuliishi nao tukiwaita babu, tukiwaita mababu wa mababa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona mababu wa baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa imekuwa ni ngumu mwana kuona babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliona babu wa baba zetu, tuliona babu wa baba zetu, lakini kwa sasa imekuwa ni ngumu kuona babu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya ukatili wa wanadamu. Na hapo ndiyo Bwana akasema, akaambia Yeremia, waambie nitalete tauni, nitalete tauni, na hata tayari ameisha ilete. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unaona watu hawawezi kuruka kanisani. Wakati tunaruka, wanabeba beba mwili kama wanyonge, kama wagonjwa tu, kwa sababu magonjwa ya migongo, kwa sababu magonjwa ya magoti, kwa sababu magonjwa ya vifua, magonjwa ya presha, magonjwa ya visukari, magonjwa kwa miili yao haiwapi ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni vijana lakini hawana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema nitalete tauni. Kuna njia ya kuondolewa hiyo tauni, ni kuanza check up ya Mwenyezi Mungu, kuanza check up ya Mwenyezi Mungu. Kuja Tuesday, kuja Thursday, kuja Saturday, ingia kanisani, uanze check up ya Mwenyezi Mungu, check up ya toba, ya kuishi na Bwana, ya kushika neno, kushika Injili, nawe utaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Tunathibitishiwa katika mlango huo wa 35, waambie huenda kweli watasikia nami nikawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mlango huo wa 35 kuanzia mstari wa 15 tunathibitishiwa, waambie watu wangu waenda watasikia, wakaingia kwa check up yangu, nikaponya vifua vikuu, nikaponya ukimwi, nikaponya kansa, nikaponya presha, nikaponya visukari, nikaponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikaonekana watu hawa hawana hiyo, wamefurahishwa na magonjwa yao, wamezoea kuishi kwa hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakakubaliana na hiyo hali jinsi ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Walifurahishwa na jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wakafurahishwa na jinsi walivyoteseka. Wengine wakafukuru, wengine wakasema kwani ni yeye anaongeanga na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema ametuchosha mchungaji huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema siwezi Tuesday, siwezi Thursday, siwezi Saturday, siwezi hata Jumapili, siwezi siku 4 kwa wiki. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali watu hawa wana magonjwa, ili hali watu hawa wana njaa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana aliahidi mambo matatu. Ataleta tauni, tauni ni magonjwa. Ataleta njaa, watu hawa wanalala njaa, watu hawa wananung'unika.
Kila wanapokukula hawatoshereki, hawakuli vizuri, hawapokei chakula kizuri, hawaenendi vizuri, yaani hawaishi maisha mazuri vile Bwana alituumba. Ndio maana unaona njaa kwako ipo. Neema kidogo tu inakusaidia kukula sukuma. Neema kidogo tu inakusaidia kukunywa strong tea. Neema kidogo tu inakusaidia kununua kidheri. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maneno haya, nitaleta njaa. Kwako kuna njaa? Bwana Yesu asifiwe. Kwako kuna njaa? Nani hapendi vitu vizuri? Nani hapendi kukunywa maziwa? Nani hapendi kukula nyama? Nani hapendi kukula unga kama hii? Bwana Yesu asifiwe. Nani hapendi yaani kukula vitu mzuri mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa sababu hawanisikii nitaleta njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ameilete. Ndio maana kwako huwezi kukula unga mzuri, unakula njenga, unakula unga ya kisiagi. Ati daktari amesema ati hiyo ndio iko na benefits. Hauwezi kukula vitu mzuri, unasiaka gorogoro, unasiaka tu gorogoro kila siku unakula pamoja na maganda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapendi vitu vitamu? Nani hapendi vitu mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Ati unaturingia hapa, Bwana amesema, wasayansi wamesema unga ya msiago. Mimi sitaki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati tukule unga ya kusiaga, hiyo tunakulia shida Nairobi jamani. Tukubaliane, tunaikulia shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ukisiaga upige kadogo, mtu atakula kapande kidogo tu na ishike tumbo. Hii ukikula atakula mara 4 kwa siku. Utaki hiyo gharama, jua huna hiyo gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kujitia nguvu wakati wa kuumia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema nitawaletea njaa, na njaa yako ni hiyo. Haukuli nyama, unakulanga nyama kanisani tukiwa na anniversary, tukiwa na sherehe, ndio unakulanga nyama vipande 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwako ukinunua unakula 2 by chance, unanunua ya 100, unanunua ya 50, hiyo ni njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nani hapendi kukula nyama ashibe? Nani hapendi kukula kuku? Bwana Yesu asifiwe. Ati nyama unakulia hapa wakati tuko na anniversary, wakati tuna sherehe kanisani, ndio utakula angalau vipande 10 ya nyama, usikie kweli mdomo yako imetafuna nyama kama Masai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata utamani kuweka kwa sukuma, wakati umelipwa kamshahara, unaapoti nyama ya 100, unaapoti ya 150, hauwezi hata kuafoti kuota yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ama iko hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sio ni njaa ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mwenyezi Mungu walipokuwa njiani wanaenda kule Kanaani, walitamani nyama. Bwana Yesu asifiwe. Hata walipokuwa utumwani, watu wa Mwenyezi Mungu, Farao aliwapa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauko utumwani, lakini nyama upati. Bwana Yesu asifiwe. Unasema unajua, wanasema vipande 2 kwa wiki. Wewe kula hiyo 2 kwa wiki. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mwenyezi Mungu, ni lazima tuondolewe njaa. Tunahitaji kukula vizuri, tunahitaji kutunza mihiri, tunahitaji kukula matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi ona hapo kwa njia ukanunua ukakula, kwa sababu una njaa ya chakula, hauna pesa ya kununua hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapo ni 40 bob. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya hesabu 40 plus another 40. Hiyo ni nusu, ni gorogoro. Ni almost gorogoro. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kununua hata matunda. Ukinunua tunda utanunua ndizi. Uende ukatanishe ndizi moja watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Umetamani matunda lakini hauyapati. Huwezi kukula strawberry, huwezi kukula kiwi, huwezi kukula avocado. Ati avocado saa hii ni 100. Huwezi kukula machungwa, eti machungwa ni 40 bob. Huwezi kukula maembe, ati yana bei ghali. Huwezi na huwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini inafanya hiyo? Ni ile njaa. Bwana amesema nitaiachilia kwao, watatamani matunda, watatamani apple, watatamani strawberry, watatamani matunda mazuri, lakini kwa sababu ya njaa hawatakuwa na uwezo, hawatakula yale matunda, na ndiyo maana mnakufa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kuandaa meza aweke balanced diet mahali hapa, nyama hapo na sika robo ya kutosha. Amen. Ugali mzuri ya kavagara. Bwana Yesu asifiwe. Aweke matunda mazuri, mtu akule ile kwa choice yake. Aweke hapo strawberries, aweke bananas, aweke oranges, aweke maembe. Yaani meza ikae ya mfalme. Hata watoto wako wakikula wanajivunia kuwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani awezayo hayo? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hapa anahesabu gharama kwa sababu ya njaa, sio kitu kingine, kwa sababu ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo njaa imeletwe kwa sababu ya kutotenda, kwa sababu ya kutosikia, kwa sababu ya mabishano, kwa sababu ya ubishi kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka ujitawale tu, unataka ufanye vile umepanga, lakini sio vile Roho Mungu amekupanga. Unataka uende utafute pesa, utaki ukuje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kando na fedha Mungu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda mtu aelewe, kando na kutafuta fedha, Mwenyezi Mungu anakuhitaji. Naye mwenyewe akasema Mwenyezi Mungu kwanza, mengine yote yafuatie. Ni nani hapa aliyemweka Bwana kama nguzo lake kwanza? Utapata mtu unachelewa kazini, nachelewa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaacha ibada, karani wa kanisa ndio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote imeletwa na nini? Na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kuingia kanisani, ninafanyanga kazi mchungaji. Hii yote imeletwa na nini? Na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, siwezi. Unajua nimeangukia, nimeenda kibarua. Hiyo yote imeletwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia wale walimtii Bwana, wale waliishi na Bwana, milango yao ilibarikiwa, kutoka kwao kulibarikiwa, kurudi kwao kulibarikiwa. Wale walikubali kuishi na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema nitalete upanga. Upanga ni wa kufanya kazi gani? Ni wa kukata kata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mtu ako kanisani lakini amekatakatwa, hana furaha, hana amani. Mwenzake amemkatakata, mwenzake amemkata kwa maneno, mwenzake amemkata kwa matendo, mpaka ameghadhabika, mpaka amelia, mpaka amekosa amani, mpaka amekosa furaha. Mutakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote pale, ajalishi ni kanisani, upanga wake ukiinuka utakukatakata. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ama ni mimi nasema? Bwana Yesu asifiwe. Nitainua upanga, nitakatakata watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema nitatumia mtu wangu kuwa rungu ya kutandika mwingine. Sikumbuki ni mlango gani na ni mstari gani, lakini kwa Yeremia tu, nitakutumia kama rungu utandike wengine. Neno linasema nitakutumia wewe kama rungu kwa sababu ya mwenzio. Kwa hivyo, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutotenda haki, kwa sababu ya kutomsikia Bwana, ndio naona wengine wanaweza toka hata kanisani, badala ya baraka wamekatakatwa, wamefunjwa funjwa, wamekatakatwa, hawana amani tena, wameanza kutafuta makanisa mengine, wamesahau sio kanisa baya, Ni wao wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi katwa bure, utakatwa kukiwa na sababu. Upanga umeinuka. Ukiinua kiburi utakatwa na upanga. Ukiinua kiburi, iwe ni kwa mzazi, iwe ni kwa madhabahu, iwe ni kwa mwenzako, utakatwa na upanga. Bwana akasema waambie wajirudishe, wakubali maonyo, wakubali kutii, wakubali kuniishia, wakubali kuniabudu, wakubali niwe Mungu wao, nami nitawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala yake ukirekebishwa, ndugu mpendwa, ili vazi sio zuri kanisani, ili vazi sio zuri bali ya macho ya Mwenyezi Mungu, unatoroka kanisani. Ukikanywa uigizi vizuri uimbaji, unatoroka kanisani ama unaacha uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Neno alijakosea, atatuma tauni, atatuma ugonjwa, atatuma njaa, atainua upanga kwa kutotii na kwa kutotenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mtu mmoja ama watu wa Mwenyezi Mungu waliyezaliwa katika tumbo moja. Mtu huyu alikuwa Musa, akawa Aroni na akawa Miriamu. Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Tunajua Musa aliitwa na Bwana akakomboa watu wa Israeli. Tunajua Aroni ndugu yake. Musa aliambia Bwana, amastamara, siwezi kuongea vyema, siwezi kufururisha maneno kama vile huyu mchungaji anafururiza. Akaomba Mungu, nimekubali kukutumikia, lakini assign Aroni anisaidie. Mungu akakubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu moja Musa hakujua, aliyemuita ana uwezo, angelainisha ulimi wake, angelainisha usemi wake, lakini akaomba. Yaani alikuwa amekubaliana na hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Musa hakujua kuna Mungu wa wana wa Israeli ule anaweza kulainisha usemi wake. Kwa hivyo tunaona hakugairi, hata kama hakumtambua ule Mungu, alimpokea na akamkubali. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, tafadhali niagizie Haroni ndugu yangu hawe msemaji wangu. Wewe unaposema na mimi nikitetema, nikiongea na Haroni, yeye anaongea kwa ufasiri mzuri na jumuiya ya wana wa Israeli, na Bwana akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na nabii katika mji huyo aliyeitwa Miriamu, dada ya Musa na Haroni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa anasikiza mbingu, sauti ya Bwana inanena namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikaonekana wakati mmoja Musa akawasai, Miriamu akapigana na Musa, akaambia Musa, hata sisi ni watumishi wa Bwana, hata sisi twamuelewa ule Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema alipatwa na ukoma kwa sababu ya ule ubishi. Kwa hivyo sio maneno ya kinywa changu, bali ni katika kitabu cha Hesabu. Fungua kitabu cha Hesabu na angalia muda wetu. Kitabu cha Hesabu, fungua kitabu cha Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 16. Nitasoma kwa sababu ya muda. Miriamu na Aroni walianza kuzungumza dhidi ya Musa. Shika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Miriamu na Aroni walianza kuzungumza dhidi ya Musa kwa sababu ya mke wake Mkushi, kwa kuwa alikuwa ameoa Mkushi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuzungumza maneno ya Musa, kwa nini ameoa Mkushi? Wakaanza kusengenya Musa, wakaanza kujadiliana, wakaanza kuongea kinyume vile nyinyi mnaongeanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo mchungaji amevaa maduli? Amen. Wakaanza kuongea, kwa nini haijakuwa hivi? Kwa nini haijaenda vile? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, waliuliza, je, Bwana amesema kupitia Musa peke yake? Je, hajasema kupitia sisi pia? Naye Bwana akasikia hili. Amen.
Basi Musa alikuwa mtu mnyenyekevu sana, mnyenyekevu kuliko mtu mwingine yeyote katika uso wa dunia. Ghafla Bwana akamwambia Musa, Aroni na Miriamu, njooni katika hema la kukutania. Amen. Nataka ushike jambo hilo, kwa sababu walinung'unikia Musa ameoa Mkushi, wakamlaumu, wakanena jinsi wangependa. Maybe ameoa Mkushi kwa nini? Mtu huyu hana wokovu kamili, mtu huyu hamuelewi Mungu, tunamuelewa. Kwa nini amefanya mambo haya? Aroni na Miriamu ndugu zake Musa, na Mungu akasikia, haikumfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wote walikuwa watumishi wa Bwana, Bwana akawatokea akamwambia Miriamu, akamwambia Aroni, nataka kukutana nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikize kwa hayo yote, mstari wa 4. Ghafla Bwana akamwambia Musa, Aroni na Miriamu, njooni katika hema la kukutania nyinyi nyote watatu. Kwa hiyo wote watatu wakaenda. Kisha Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama kwenye ingilio la hema, akawaita Aroni na Miriamu. Wakati wote wawili waliposongea mbele, Bwana akasema, sikilizeni maneno yangu. Ikiwapo nabii wa Bwana miongoni mwenu, nitajifunua kwake kwa maono, nitanena naye katika ndoto. Mstari wa 7, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena naye uso kwa uso, wasiwazi, wala si kwa mafumbo. Yeye ataona umbo la Bwana. Kwa nini basi nyinyi hamukuogopa kuzungumza kinyume cha mtumishi wangu Musa? Hasira ya Bwana ikawaka dhidi yao, akawaacha. Wakati hilo wingu lililoinuka kutoka juu ya hema, Miriamu akawa tayari ana ukoma mweupe kama theluji. Haruni akageukia akaona ana ukoma. Na Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Bwana, kuna kitu ninataka muelewe. Watu wa Bwana wasipofundishwa wataishi kwa ukoma, wataishi kwa tauni, wataishi kwa upanga, wataishi kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, huyu alikuwa mtumishi wa Bwana Miriamu. Bwana Yesu asifiwe. Na naona katika upelelezi wangu ama katika utafiti wangu wa ulimwengu wa rohoni, hii panganga yote ililetwa na Miriamu. Miriamu ndiye alienda kwa Aroni akamwambia, wewe unaona huyu ndugu yetu anajifanya hapa yeye ndiye ananenanga na Mungu, kwani hata sisi hatuneni na Mungu? Anajifanya yeye ndiye anajua, anajifanya yeye ndiyo mwamba. Wakamsengenya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niseme hilo? Aroni hakupatwa na ukoma kwa sababu yeye aliambiwa, lakini mwenye kutoa maneno alipatwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Mwenyezi Mungu, tuache ushenzi katika imani yetu, tuache upumbavu katika imani yetu. Heshimu mchungaji, heshimu ndugu na dada mtumishi mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kila Bwana atasema tii ndani yake. Wacha kusema mimi nimeona hapa. Mtu akijua tu ya kwamba mchungaji ameshikana, ya kwamba mchungaji kuna mambo ameenda kufanya kazi, anadharau wale wako kanisani. Ata time masaa ya mchungaji akuje kanisani, wengine hawaingii kanisani ati kwa sababu mchungaji ameasainiwa kuenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadharauliana, hawaamini ya kwamba wao ni nguzo la imani katika wengine. Nimeona mambo haya. Hata siku hizi nikienda mahali naendanga kisiri kama mwizi, sitakangi jirani ajue, sitakangi mtu ajue nipo ama siko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu Na wengine hata ni wazazi wetu, wale wamekomaa wanatuongoza kiroho, wanaona ni kama ni upuzi, hawawezi kusimama kwa pengo, hawawezi kusimama kwa msingi. Utapata mtu huyu hatakuja, na akikuja atakaa gunia ya waru kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakisifu Bwana, yeye hawezi kusifu Bwana kwa sababu mnyafara yake hayuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mnyafara wake hayuko karibu. Akikuja tu by chance akose mchungaji wake kanisani, ataanza mambo na simu. Anaweza kutoroka awaambie hata kuna jambo nimeitwa, ataweka story yoyote aondoke kwa uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajilinganisha na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo hii ifike mwisho. Ikiwa uliambia Mungu, ukiwa Mungu alisema ingia kanisani, hata kama Thursday una sherehe, wacha kuonyesha kazi yako na sherehe kuwa kubwa kuliko mbele ya Mwenyezi Mungu ama kuliko Bwana. Nimeona wafanya biashara akijua kwa hii wiki nina mahali nitaenda, afadhali akose kanisani, na tunaelewa anafaa kuingia kanisani ndio alipishe kisasi. Hiyo siku amepangwa kuenda mahali fulani, kukejeli Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Bwana wanakejeli Mwenyezi Mungu, eti siwezi kukosa siku mbili. Si ukose hiyo basi, hiyo ya kwako, lakini utimize ya Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Walikejeli Mwenyezi Mungu, Aroni na Miriam. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa sababu mchungaji hayuko nitaingia wakati nitataka. Eti kwa sababu ibada hiyo ya Tuesday haina nguvu, wanakuja wachache, mimi nitaenda kazi. Enda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekejeli ibada za Mwenyezi Mungu, wamekejeli huyo Mungu, na ndiyo maana ninakuambia neno la Bwana limesema, mutapatwa na njaa, mutapatwa na uchungu, mutapatwa na tauni, mutakatakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona mnaishi maisha ya kukatakatwa. Ukikaa hivi maneno inatokea ushago, wewe ndio mbaya kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ikitoka hivyo utafurahia, imekukatakata. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaakaa hivi shetani anasema kama mtu wako nisiwahi kutana nako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maneno inakukatakata. Ukikuja kanisani watu wanachokeshwa na tabia yako, hiyo maneno inakukatakata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa tauni inakufurahi. Wengi wamekufa kwa hilo, wengine wakaokoreka kwa sababu ya kusikia na kutii neno la Bwana. Kwa hivyo Miriam hakusikiza sauti ya Musa vizuri. Alikuwa na ubishi, alikuwa na mashindano, alikuwa na vita, alikuwa yaani na kusumbua mtu wa Mungu pasipo hata yeye kujua. In fact Musa hakujua anasengenywa. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua wanamsengenya mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujue kusengenya mume wa mtumishi wa Bwana, mtoto wa mtumishi wa Bwana, kukaa chini unamsengenya kuna ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Musa hakujua wanasengenya. Ati kwa nini hata pastor hatuonangi mke wake kanisani? Unasengenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hakujangi? Inaweza kuwa kuna kanisa ingine, inaweza kuwa kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Unasengenya watu wa Mwenyezi Mungu kulingana na vile wewe unajua. Mungu akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Musa kujua. Amen. Akawaita, kujeni katika mkutano. Bwana akaweka declaration. Akaambia Miriamu na Aroni, Musa akiwa hapo, mimi nikiwa na nabii, kwa sababu alijua Miriamu ni nabii, mimi nikiwa na nabii katika mji huu nitajifunua kwake kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nitajifunua kwake kwa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mtumishi wangu Musa tutaongea moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaongea na yeye moja kwa moja. Nitamwambia fanya hivi, nitamwambia henda hivi, nitamwambia rudi hivi, nitamwambia fanya vile.
Na ndiye unaonanga mchungaji aliyeitwa na Mungu aongozwi na kamiti ya kanisa. Amen. Hata usiposema. Bwana Yesu asifiwe. Aongozwi na mawazo yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaongozwa na Roho wa mbingu. Ukubali ukatae, kile Bwana atamwambia ni hiki. Hata kama kamati ya kanisa imesema, yeye atasimamisha kwa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tumeona makanisa ikipigana, makanisa ikihangaika, makanisa ikiteseka, kwa sababu wachungaji, manabii walitoka kwa pengo la Mwenyezi Mungu. Walisahau ya kwamba Mungu ataongea nao moja kwa moja. Ambia kanisa, hiki wamepanga sio hicho, ni kile kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kutakuwa na utofauti. Wacha niambie mtu hapa anasikia ameokoka sana, kutakuwa na utofauti. Yeye akiwa nabii, kutakuwa na utofauti na mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe aliokoka mbele yangu, kutakuwa na utofauti, kwa sababu ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo wakati Miriamu alipigana na Musa, na Mungu akawasaini ya kwamba akawaonyesha level yao na akawaonyesha level ya Musa, akamwachia ukoma kiwango kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mtu wa Mungu Musa alikuwa mnyenyekevu kuliko wote duniani, akarudia Mwenyezi Mungu, ponya tu, mponye Bwana, mponye. Na Mungu akafanya nini? Akamponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue, ingelikuwa ni wema wa Musa, Miriamu angekufia pale. Bwana Yesu asifiwe. So wacha kuchesanga na watumishi wa Mwenyezi Mungu. Ujui wanaongea hati na Mungu, ujui wanaitania kwa mlima gani, ujui walizungumza namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja siku moja akatuambia yeye huchukizwa sana wakati kanisa linamdharau, lakini anajipata anawaombea neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Akatuambia kuna wakati alitafuta Mungu ndiye ampate, ndiye amuone na amtume kwa watu hao wanamghairi. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kupanda pale Ngong, kwa mlima wa Ngong. Bwana Yesu asifiwe. Akiomba Bwana inue kanisa, afungue kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alimaliza maombi hivi, akifungua macho aliona ndovu saba. Ndovu saba zimejipanga kulingana na mlima vile umeteremuka. Bwana Yesu asifiwe. Na tena unajua pale kitambo hakukuwa na njia, ilikuwa tu kafathi kale watu wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza Mungu, ni maombi nimeomba mabaya ama iko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hakujua ya kwamba anaomba Mungu amsaidie, yaani asaidie watu wake waache kumghadhabisha, kwa sababu kwa hiyo ghadhabu ataweza kuacha kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya Mungu kuacha, amen, alimpangia ndovu saba, yeye akasimama akashindwa. Lakini ikawa sasa hapo ni either ajiokoe ama simumalize. Bwana Yesu asifiwe. Na ikaonekana hakuwa peke yake, wale watu walikuwa mlimani wakiwa saba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndovu ni ngapi? Ni saba. Yeye hakujua alikuwa wanaombea nini, lakini waliamua wapande mlima Ngong wote baada ya kuomba kukata maombi ndovu saba. Bwana Yesu asifiwe. Tena kwa ile njia wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke hitaji lake ilikuwa ameghadhabishwa na watu wa Mungu. Ilikuwa Bwana ampe nguvu ya kusikika, ahubirie watu waache kubishana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hapo alipiga magoti akarara, akaambia Mungu, mapenzi yako itendeke, nimekubali kutii na kutenda haki yako. Wakiamuka tena hawakuona zile ndovu saba. Bwana Yesu asifiwe. Saa akawa anajiuliza ilikuwa Mungu anatafsiri nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa pale mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Alichowafunulia Mwenyezi Mungu ni ya kwamba wawe na nguvu, wapigane na ndovu kama zile, waache kutishwa na wanadamu, kwa sababu kuna wanadamu kama ndovu. Hiyo iliwatigiza kiwango wakazimia tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawafunulia katika vita vyote, hata vile vilivyo na nguvu kama ndovu, Atakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu akaondoa zile ndovu na wakaona zikienda, wakatoka mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bishop anatuambiaga kuanzia siku hiyo yeye anaaminiki kuna Mungu, kwa sababu aliona kifo na macho. Bwana Yesu asifiwe. Juu ndovu ikuone tu hivi, ikuangalie, urudi kwa maombi na iondoke, inagharimu neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu Ukambani wanaamini ukionwa na ndovu ama mkutane by chance na ndovu njiani, ndovu inakanyanganga inamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu aliye na mbio ndiye anaweza kuepuka kifo cha ndovu, na tena mtu ako faster ndio nawafundishanga hapa kukaa faster, kwa sababu siku moja unaweza kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, unajua nini unaepukanga haji? Mtu anaweza jua hapa ni Baba Mweni peke yake, kwa sababu najua huko kwao zipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuepuka ndovu ni lazima uwe na bio na akili yako inafanya kazi, kwa sababu wa vile unakimbia, ukienda mwendo fulani unafuanga mavazi, unabaki msambari, unaachia ndovu na unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kushinda vita vya ndovu, ama sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Usipofua mavazi yako itakupata tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiiona wewe unatoanga nguo ukikimbia, hata kama ni mshipi, unaenda za kwako zote, lakini unafungua, unafungua na safari moja unatua na unaenda ukiwa msambali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Inafuatanga harufu. Amen. Ikikuja ipate hiyo mavazi itakanyanga ikanyange ikanyange, kitambo ikanyange ichoke, igundua hakuna mtu, utakuwa umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupigana na ndovu hati una haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mnyama ina nguvu, hiyo mnyama ina nguvu kuliko yote msituni. Bwana Yesu asifiwe. Simba unajua ni tactics. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ina nguvu kama ndovu. Hakuna mnyama ana nguvu kuliko ndovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. So ndio upone kwa ndovu ni kuvua mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimbia msambari, haijalishi mahali unaenda kuna watoto, haijalishi kuna wakwe, uokoe nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku utaonana na ndovu tu by chance, hiyo ndio style. Sasa shida ni kwa wale watu wanavaanga skin tight ya dress. Hiyo skin tight ya dress,
Ya dress.
Mtu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme umekutana na ndovu, utaokoka? Hiyo statue yako ya nguo utatoa za ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni yako. So kuna advantage na disadvantage. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Bwana ni kusema ya kwamba tujirudishe katika uso wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasipo hilo, amen, pasipo hilo tutaangamia. Tusimame.